Ni wakati mwingine tena ambapo ninakuja mbele yenu. Na kuna watu ambapo wamekuwa wakiogopa sana kifo, wamekuwa wakiogopa sana kufa. Kwanza tu niseme kwamba hakuna kitu kinachoitwa kifo, isipokuwa mtu tu anahama stage moja kwenda stage nyingine, kama vile ilivyo kutoka darasa la kwanza kwenda darasa la pili, au kutoka la saba kwenda form 1. Kwa hiyo mtu anahama tu stage ya kwanza kwenda stage nyingine. Kwa hiyo hamna kitu kinachoitwa kifo, kifo hakipo. Ni vile tu huwa tunabadilishwa makao na kufutwa kumbukumbu zote ili tusikumbuke maisha yetu ya awali. Ndio maana tunasema kwamba hamna kifo. Sasa tunaogopeshwa kwa sababu ili hawa wanaotuogopesha wachache ili waendelee kutunyonya nguvu zetu wakati ambapo tunapitia mashida mengi hapa duniani. Usisahau kuwa kuna nguvu ambayo inaitwa energy yenyewe, ambayo hii huwa unatoa wakati unahuzunika na mateso duniani ukipitia shida nyingi. Kwa hiyo usiruhusu. Mungu wa Kibo na Mawenzi hapendi. Lazima ujue kwamba hamna kifo. Asante.